Darasa letu la leo nitakufunza juu ya faida tatu zinazopatikana katika matumizi ya maji ya nazi. Faida tatu nitakuelezea juu ya matumizi ya maji ya nazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darasa letu la leo nitakupa faida tatu juu ya maji ya nazi, kwamba ni faida gani zinazopatikana katika maji ya nazi. Nitakuelezea katika vipengele vitatu. Faida tatu hizi ukizitumia katika kuyatumia maji haya ya nazi, basi unaweza ukawa ni miongoni kati ya watu ambao watakaofaulu sana katika kuyatatua matatizo mbalimbali ya kiafya, kimaisha. Faida ya kwanza katika matumizi ya maji ya nazi. Faida ya kwanza, maji ya nazi basi huondoa kiungulia. Kama utakufahamu, maji ya nazi huondoa kiungulia. Kwa wewe unayo changamoto ya kiungulia, basi chukua maji ya nazi uwe unatumia kunywa mara kwa mara, hasa katika kile kipindi cha asubuhi kabla haujala kitu chochote. Chukua maji ya nazi kuwa unatumia kunywa, huondoa tatizo la kiungulia. Faida ya pili, huondoa vifungo vya kichawi katika mwili. Tumia maji ya nazi kwa kuoga kwa ajili ya kuweza kuondoa vifungo vya kichawi katika mwili. Chukua maji haya, weka kwenye ndoo, kisha ongezea na maji mengine, uwe unatumia kuoga kwa ajili ya kuweza kuondoa vifungo vya kichawi katika mwili. Hii ni faida ya pili. Faida ya tatu, huimarisha mfumo wa ufahamu. Faida ya tatu ya maji ya nazi, huimarisha mfumo wa ufahamu. Bimaana kwamba kama unakuwa kumbukumbu zako haziko vizuri, labda una mtoto wako ambaye anasoma shule, uelewa wake ni kuwa unakuwa ni hafifu, basi chukua maji ya nazi awe anatumia kunywa mara kwa mara. Huimarisha mfumo wa ufahamu kwa uzuri zaidi. Umeelewa kwa uzuri? Hizi ni faida tatu juu ya matumizi ya maji ya nazi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza ukafika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam, au kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipigia simu kwa mawasiliano ya namba ambazo zipo katika sehemu ya description na katika screen pia namba zangu za simu zinapita. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.